Again in the building kuna producer pamoja na msanii. Tutaanza introduction kutoka kwa producer, then we're going to the msanii, afu story mingi kibao zitakuwa zinaendelea hapo. Mbrelene. Tuanzie hapa.
Okay. Naitwa Sam Logic. Nimeproduce ngoma ya Simon Cords pia na ngoma nyingi ambazo zinakuja.
Aha. Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Hapa
Yeah, naitwa Simon Cords. Ni msanii wa R&B. Yeah, Tanzania, New King.
Samuel Court.
Simon Cords, Cords ya hivi.
Court za hizi.
Yeah, Cords, Simon Cords, Cords.
Ili jina lako la umri gani? Maana hili jina umeanza kulitumia juzi kati fulani hivi, sio jina ambalo ulianza nalo kwenye mziki.
Yeah.
Kwa nini ulikuja ukaanza kuswitch it up?
Unajua wakati mwingine pia kwanza jina ambalo nilikuwa nalitumia nilikuwa ni jina kidogo limekaa liko serious sana kidini sana.
Jina gani hilo liko serious?
Kidini sana, yeah, kidini sana.
Ah, okay.
Baadaye nikaja nikaswitch nikatumia Simon Cords. Kidogo nikaona kama nimekaa kibiashara kihivyo, Simon Cords. Kwa hiyo kama unaweza kuona kama ile Simon kama namna gani huiwezi kuitamka vizuri, unaweza kutamka Cords au kutamka Simon, lakini kiunganishi chochote ni Simon Cords. Yeah.
Kwa hiyo nikishindwa kusema king nasema sure.
Yeah, unaweza kusema hata King.
Naoma. So alikupa kwa nini uliona it's the right time? Kwa sababu ukishajiintroduce kwenye industry na jina fulani, afu baadaye ukaja ukawaswitchia tena ukabadilishia ukamwambia, "Ah, unajua mimi sasa sikia. Ile jina la Vanilla lile nahisi kama limekuwa gumu sana kulitamka. Hebu mniite tu Shimi." Unaelewa?
Yeah.
Inakuwa bit ngumu kidogo. Kwa nini? Uhisi kama utapoteza ile fan base na
Unajua iko hivi, yani unajua nipo katika njia ya kwenda kuwa mtu fulani. Umenielewa? Kwa hiyo hata sasa hivi ninaposema Simon Cords, watu bado wengi hawajajua Simon Cords ni mtu aina gani au ni nani. Kwa hiyo kazi ninazozitoa ndio zitakuwa ni kitambulisho kizuri cha kumjua kwamba Simon Cords ni mtu gani. Lakini mwanzo hata kama jina langu lile jingine alikuwa ni famous kivyo, ilikuwa ni famous kwenye mitandao tu kihivyo, lakini haikuwa katika biashara kisanaa, alikuwa liko juu kihivyo.
Okay.
Lakini kwenye brand ya muziki kwa sasa hivi natumia Simon Cords ambayo ndio inaenda nalo kwa sasa hivi. Kwa hiyo nataka watu wanifahamu kama walitambue kama Simon Cords.
Nice. Uko chini ya record label gani?
Nipo chini ya record label Lockshot ambayo almost kama one year.
Na una muda gani pale? One year.
Yeah, kwa sababu pia ni production mpya ambayo imejikita pia kwenye videos na audio.
Yeah, man.
Yeah.
Kila producer so far ameshajiwekea msingi wake kwamba mimi kwenye kutengeneza mziki wa trap mwanangu, yani uniambie chochote. Wengine wa singeli, wengine wa nini. Wewe ni mziki gani ambao unahisi kama vile da unaweza kujitamba nao sana kwenye kuufuma?
Mimi toka nianza kuproduce nimejikuta kila category nakuwepo. Ukiniweka kwenye trap napiga trap vile vile, ukiniweka kwenye sijui Naija napiga, ukiniweka R&B napiga, hip hop napiga, bongo flava hizi za kawaida napiga pia, hadi gospel sometimes. Yeah, kwa hiyo nimejiwekea hivyo. Kwa hiyo sina category kusema bwana kitu fulani. Mimi ukinitaka zote nafanya.
Signature yako ni ipi?
Unajua nilivyoanza sijaweka sana kwenye kujibrand hivyo.
Ha! Yaani unaanza kwa kutokujibrand. Oh no.
Hapana, ilikuwa na maana kwamba watu wasikie kazi kwanza. Wakishasikia kazi sasa.
Sasa nikisikia kazi hata nikiipenda sana najua ni ya nani.
Okay, kwa sababu mimi hata kuna ngoma zingine zinapigwa hapa naona zina touch zangu lakini sijaweka ile nini. Lakini najua baadaye unapokuja sasa kuwa nimeshatoka,
Hiyo baadaye ni baada ya muda gani?
ndo muda huu, wakati huu ndo wakati wa haiwezi kufika mwaka, ni kipindi hichi.
Baada ya mwaka. Si umesema uko kwenye record label kwa mwaka mmoja, alafu sasa hivi ndo unaamua kufanya.
Okay. Yeah, sasa hivi ndo naanza kujibrand sasa.
Da, ni hatari sana.
Okay, lakini mwanzo nilikuwa nafanya kwa sababu nilifanya pia kwenye production tofauti tofauti. Yeah. Ila sasa ndo nikasema okay, ngoja ni stick kwenye kujibrand hivyo.
Okay. Wewe ni katika watu ambao ushapata opportunity ya kufanya kazi na wasanii wengi ikiwemo Young Killer back in the days, kama sikosea 2015 hivi ya zamani fulani hivi, yani long back kitambo hivi, yani ndani ndani huko hivi.
Yeah. Yeah. Yeah, kwa kinoma noma noma kinoma.
So baada ya kufanya ngoma na mtu mkubwa kama Young Killer, baada ya hapo tuna mpango gani?
Yeah. Mi na collab nyingi sana ndani kiukweli. Na collab nyingi sana za mastaa hivyo wakubwa, wanaojulikana tena sana. Young Killer nifanye ngoma of course ilikuwa ni 2016 ambayo niliachia. Nikaachia Nipo ambayo imepita kama miezi 6 hivi, nyimbo yangu Nipo nimeimba mwenyewe, ambayo nyimbo mpya ambayo sasa hivi nimekuja kutambulisha leo, ambayo nimeimba na Nay Wa Mitego. Yeah, unaona kama kuna mabadiliko nilipotoka na nilipofikia.
Kuna kitu ambacho kinaleta mabadiliko katika muziki wangu.
Yaani kitu gani kinakupa connection na hawa wasanii wakubwa? Maana kusema kweli sio watu rahisi kuwapata, na sijajua ni kitu gani ambacho labda kinakupa connection na hawa wasanii kirahisi zaidi.
Yeah. Mimi nadhani ni uwezo.
Wa
Yeah, uwezo wa kazi zangu mimi mwenyewe kama msanii. Kwa sababu unajua kuna kitu kingine kwamba mtu ambaye ameshajibrand jina lake hauwezi ukamfuata tu hivi hivi tu hata kama una jina kwamba nataka kufanya kazi nayo Afrika ni rahisi. Sasa kwamba nitumie kazi yako, labda mfano kama Mfahamiani, unamtumia kazi yako mfano unaona kwamba hii kazi haiwezi ikanifikisha popote. Unajua tofauti na kitu kingine, msanii anaweza kuangalia kwamba huyu afahamiki, lakini hii kazi bonge moja la kazi. Pia anaangalia kwamba hata kama nikifanya naye usiriazi wake uko vipi? Je, ana management au ngoma hii itakaa ataficha ndani itatoka. Kwa hiyo anapoona kwamba unamuendeleza, una kitu fulani cha kukufanya wewe kwamba usogee, ni rahisi kufanya ile kazi sababu anajua kwamba hawezi kufanya collab ambayo haimsogezi hapa. Hata kama unakuwa sio msanii mkubwa, lakini haiwezi kumshushia heshima yake. Si unaelewa? Ya hivyo. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana msanii mkubwa ambaye amejibrand jina lake kufanya kazi na underground bila kuona kwamba je, uwezo wa kazi yake ameridhia.
Hapo ulipojiita underground hapo, tuanzie hapo. Hapo uliposema kufanya kazi na underground.
Yeah.
Tayari ushajiweka level za underground.
Yani mimi nikujibu swali lako kwanza, swali lako kwamba msanii kufanya kazi na star.
Mimi nilikuwa nakuongelea wewe, yani nilikuwa simuongelee mtu mwingine. Hii interview yako unajua eh?
Kwa hiyo naongelea mimi? Yeah, no.
Wewe sio mwakilishi wa wasanii wote. Mimi nakuja kufanya interview na wewe.
No, of course ni sawa.
Kwa hiyo jiongelee wewe mwenyewe.
Yeah, kwa sababu ulivyoniambia kwamba hivi underground kufanya kazi na msanii mkubwa, kwa hiyo nikawa nimeongelea kwa general.
Hiyo underground umejitaja mwenyewe. Mimi nimemwambia umewezaje kupata connection na wasanii wakubwa? Wewe hiyo neno underground ukalitaja wewe ukasema ah, kumbe.
Simon Code, of course, Simon Code ni star ambaye anakuja. Sio underground ambaye anakuja.
Okay, upcoming artist.
Yeah, upcoming artist ambaye anakuja, sio underground.
Okay.
Yeah, mimi kwa mimi sasa inafahamika. Hata watu tunaofanya nao kazi wanajua kwamba Simon Code ni mtu aina gani. Yeah, katika muziki unajua unaweza ukawa hauna jina, lakini huko mtaani una jina kubwa sana. Wewe na mastaa unakufahamu wengi sana, lakini katika hali ya kawaida tu kwamba mashabiki nini wanakuwa hawakufahamu. Yeah, hivyo.
Ah, true that.
Yeah.
Yeah. Kila mtaa siku hizi kuna studio.
Yeah.
Yaani kuna mshikaji amekaa mahali na mashine yake nini fresh, yani anafanya hivi na nini. Lakini wasanii pia walipi kwa ajili ya studio session, unaelewa? Wewe kama producer unaonaje hii swala?
Unajua sema ni misingi ambayo pia tunajitengenezea ma producers. Siku hizi kumekuwa kuna ma producers wengi. Kwa hiyo kuna mwingine anapenda, yani anapenda kufahamika haraka haraka. Kwa hiyo anakuwa anatengeneza ile kwamba afanye kazi tu za bure bure. Ndio unakuta kila sehemu kuna studio na watu wanakuwa kila siku wanafanya kazi za bure.
Eh. Ni msanii gani ambao mkubwa unaweza ukasema uko proud kufanya naye kazi?
Mimi nimefanya kazi na kuna kipindi kwa nafanya kazi na MB Dogg. Nilikuwa proud, nikaja kufanya kazi na Jinako nikawa proud pia.
Yeah. Looking forward kufanya kazi na nani, msanii gani?
Wanaokuja mbele wasanii wengi, lakini kwa sasa nimestiki sana kwenye kufanya kazi na wasanii ambao wananizunguka ambao nataka tupande wote juu.
Eh. So hao kubwa kubwa wasikupigie sasa hivi simu.
Wakubwa sasa hivi nime
Babu msimsumbue, yuko sasa hivi na wasanii ambao wanamzunguka. Kwa kama 2019 ngoma gani ambayo tuna introduce?
Ni Simon Code featuring Nay Wa Mitego. Ni video na audio vyote nimefanyia Rockshot. Yeah, ni ngoma yangu mpya kwa sasa hivi ambayo nahitaji support.
Okay.
Yeah.
Nay wa Mitego tunamfahamu ni msanii wa aina gani? Hebu tuelezee studio ilikuwaje wakiwa wawili? Au usirembe sasa.
isko
Yaani tuambie kama ilivyokuwepo, yani mkanda mzima yani.
si rembi. Okay. So far pale studio tulikuwa maproducer hao wawili, nakumbuka hiyo siku. Kwa kulikuwa kuna vibe fulani. Unaona eh? Kwa mwenzangu yule ambaye nilikuwa naye yeye ndo alikuwa alianza na ile vibe. Tuanza kama njia fulani hivi. Ndugu yangu hapa akapata mizuka.
Yeah.
Tukampigia simu naye akaja pale.
Okay.
Session ikawa inaendelea. Lakini ilikuwa ni session nzuri kwa sababu watoto walikuwa na mizuka.
So yani mzuka ndo ulimfanya ukampigia naye, lakini ilikuwa haijapangwa ama?
No, ni unajua ukifanya kazi unakuwa unaangalia katika kazi yangu ni nani ambaye anaweza kafit. Huyu fulani au fulani. Sio, unaelewa? Ilikuwa ni vitu vidogo ambavyo tulikuwa hatujavimalizia. Kwa hiyo siku ambayo mimi nilikuwa namalizia ile ngoma, tukasema hapa ni Nay. Toka mwanzo tulikuwa tunajua kwamba hapa atakaa Nay, hapa atakaa Nay. Kwa hiyo siku ambayo namalizia ilikuwa ni rahisi tayari. Of course ilikuwa tayari kwa anafahamu kwamba natakiwa kuja kufanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni simu ya kumjulisha tu kwamba okay namna gani. Of course alikuwa anajua kwamba anakuja njoo studio hivi, akaja akafanya.
Oh, okay. That's good.
Yeah.
Ngoma ulimtumia before ama ilikuwaje?
Hapana. Nay ye pale pale mizuka kaielewa akasema ya bonge la ngoma akachora.
Alikuja kuisikilizia pale pale studio. Kitu gani kinakupa vibe mwanangu studio yani?
Mimi kwanza niwe na njaa.
There's a new one.
Kwa sababu nikishiba nalala sana, nakuwa mvivu sana.
Ah, la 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 la. Kwa hiyo mfungo huu wa Ramadhani unarekodi ngoma nyingi sana.
Kama hivi nakuwa na vibe nyingi za kutosha, kwa sababu nikiwa nikishiba nakuwa najivuta sana kwamba nilale au nifanye nini, nakuwa kama mvivu mvivu hivi. Kama nikiwa na njaa ile nasema kwamba namaliza kazi kwanza afu ndo nitafute chakula, nakuwa na mood kidogo ya hivyo.
I mean, this is crazy. I'm very eager kuangalia ngoma collabo ya, I think ni collabo ya mwaka 2019 ya Nay ya kwanza. No, alishafanya nyingine na msanii wake pia. Lakini basically katika zile ambazo ni mpya mpya tu.
Yeah.
Press play tuangalie.
Ah, ongeza sauti kidogo, nasikia kitu kizuri.
Baby no, bado mimi ni yule yule, sijabadili sura ya mapenzi yangu kwako. Wasiwasi mwingi moyoni, usiogope, nachofanya ni kwa ajili yako. Najua kuna wakati unachoka na maisha tulonayo, jione mwenye bahati, tuitunze furaha yetu tulonayo. Najua kuna wakati unachoka na maisha tulonayo, jione mwenye bahati, tuitunze furaha yetu tulonayo. Wivu ulonao unanijenga kwenye penzi, tusichoke kutafuta leo, kesho tuwe na furaha baby. Wendo wangu hey, jisikie bado na wivu na wewe, jivunie, you know why I love you. Mpenzi niangalie, ni bila we hakuna furaha, bila wewe stress kibao, bila we takufa na upendo.
Yeah.
Kesho tuwe na furaha baby.
Okay, this is different kusema kweli. Mimi ningeisikia hii ngoma afu ningeambiwa angetolewa sehemu ya Nay wa Mitego afu nikaambiwa eti nitafute msanii wa kuwekwa hapo, nisingemtaja Nay wa Mitego. Wewe King Show ungemtaja?
Ungemtaja nani?
Hapana, ningetaja Baisa hivi, unaelewa eh?
Baisa.
Yaani katika, yaani sijui ile vibe ilikuwaje afu Nay wa Mitego akaingia kwenye hiyo phone book, lakini ametisha. Lakini ni nyimbo ambayo sikudhani au sikutarajia mimi kama shabiki ama mdau.
Nahisi wewe ulikuwa unataka kubembeleza zaidi ile michano fulani hivi.
Hapana. Hapana, ni katika ile mazoea tu, ni kwamba ile kuna aina fulani ya muziki unajua kabisa hii nikimpiga Nay, yes, anakuwa anafaa.
Ya muziki ya hapa kikaa fulani.
Ila Nay of course kwa sababu alikuwa anaimbaga before, so yani kuna ngoma ilikuwa inaitwa Hello.
Yeah.
He's really good, yani he's really good. Yani ametisha mwanangu. Mimi nimeipenda. Flow nzuri, nice video nini. So video pia amefanya nani?
Video, audio ni kampuni ya Rockshot ndio imefanya.
Nice.
Vyote pamoja imefanya Rockshot. Pale pale tunafanya video, tunafanya kila,
Hawa wana good cameras man. Kwa naona alikuwa anazipost post nini.
yeah.
Shout out to you my guy. I know you.
Ndio kampuni ambayo inakuja kwa sasa hivi vizuri. Of course kila mmoja anakaribishwa kuja kufanya kazi na kuja kutembelea ofisini pale Rockshot hivyo.
Ah, promo sasa hilo.
Stop. Eti promo.
No sana. So tukisema labda ngoma tufanye remix.
Kazi nzuri.
Unahisi utabadilisha kitu gani?
Kwenye beat.
Eh.
Ah.
Ama yaani kuna touch fulani kama za Kihindi humo ndani nazisikia, yani mmenipeleka Bollywood mkanirudisha nini?
Yeah. Yaani kama ningetaka remix nisingebadilisha kitu.
Ah, inabaki vile vile.
Ingebaki hivyo hivyo. Labda ningeongeza Uafrika kidogo tena.
Yeah.
Kidogo tu.
True that. Vodacom wanakuambia data datani. This is about kwamba ukijiunga bando lako unapata bonus ya MB kutokana na bando ambayo utakuwa umejiunga. Vodacom ndo wanakupaga haya mambo tu. So usije ukajidanganya wala usije ukajisaulisha. Data datani ndo mpango mzima. Yeah, ukiwa kwenye data unakuwa na datani huko. Yaani kama ilivyo bata batani, so this is data datani na Vodacom. Bado tuko mule mule. Tuende kwenye short break alafu tukirudi tuna discuss movies pamoja na series ambazo unaweza kuziangalia zaidi ya numero 1.